لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا ند له، لا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mnanisikia? Bado tuko katika historia ya al-Imam al-A'zam, Imamu Dar al-Hijra, Imamu al-A'zam Sayyidina Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit, Imamu Dar al-Hijra. Hii ndio ilikuwa laqab ya Imam Malik ibn Anas, imamu wa nyumba ya Hijra. Nyumba ya Hijra ni mji gani? Ni mji wa Madinatu Rasulillah. Kwa hiyo Imam Malik ni imamu Dari al-Hijra. Hili ndilo jina ambalo alifahamika nalo, imamu wa nyumba ya Hijra. Tulizungumza awali ya kuizungumza tarjama ya imamu huyu, tukasema amezaliwa mwaka wa 93 Hijria. Amezaliwa katika mji wa Madina, asili yake ni Yemen. Mama yake Sayyida Aliya bintu Shuraik ibn Abdurrahman alionekana akimwagiza mwanawe na kumvisha nguo rasmi kwa ajili ya kwenda kwa mwanachuoni Rabi'atu Rai, kwenda kusoma adab na khuluq kabla al-ilm. Na hii ni challenge kwa akina mama, watutolee na wao imamu wa siku za mbeleni zitakazokuja, kama walivyotutolea akina mama waliopita maimamu ambao leo tunawazungumza kwa kinywa kipana. Fa in kunna an-nisa'u mithla hadhihi la fuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali. Mshairi anasema in kunna an-nisa' mithla hadhihi, ingelikuwa wanawake ni mfano kama mwanamke huyu, la fuddilat an-nisa' ar-rijali, ingekuwa wanawake ni bora kuliko wanaume. Fama ta'nithu lismi ash-shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali, ile jua kupata ta'nith sio aibu kwake, wala mwezi kupata mudhakar sio kwamba ni fakhri kwake. Mwanamke anaweza akafanya mambo akamshinda mwanamme, ndo kama alivyomlea mama huyu kumlea Imam Malik ibn Anas. Tukawataja baadhi ya wanachuoni na mashekhe ambao alisoma Imam Malik kutoka kwao. Kama tulivyosema, Imam Malik ni miongoni mwa waliobahatika kuzaliwa katika karne ya mwanzo bora, japokuwa aliishi tu miaka 10 tu katika karne ya mwisho hii, karne ya mwanzo ya Bwana Mtume. Maanake mwaka 93 kapata miaka 7 tu katika karne ya kwanza, lakini kaipata karne bora ambayo Mtume anasema khairul quruni qarni. Mtume anasema karne bora kuliko zote ni hii karne yangu mimi, yani miaka 100 ya mwanzo kutokea kuzaliwa kwa Bwana Mtume, kutokea da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume wake mpaka miaka 100, ile karne bora ya kwanza. Kwa ajili hiyo mwaka wa 80 alikuwa Imam Abi Hanifa, mwaka 93 ni Imam Malik ibn Anas, na amesoma kwa wanachuoni waliosoma kwa masahaba na wanachuoni waliosoma kutoka kwa maimamu saba wa pale Madina, ukiongozwa na Sa'id ibn al-Musayyib, Urwa ibn Zubair, Kharijatu ibn Zaid, Ibn Thabit, akina Sulaiman ibn Yasar na wengineo ambao tuliwataja katika halaka iliyopita. Walimu wa Malik ibn Anas ni miongoni mwa hao. Tukasema pia alisoma kwa Ibn Shihabi Az-Zuhri. Al-Imam Az-Zuhri alikuwa Syria, lakini alikuwa akija Madina kwa ajili ya ziara, mambo ya hija, japokuwa mara mbili kwa mwaka, na alikuwa ni tajiri sana. Al-Imam Ibn Shihabi Az-Zuhri alikuwa ni tajiri sana, na alikuwa lengo moja la kuja zake Madina, alikuwa akiwalipia madeni ulama. Yeye kazi yake kuwalipia watu madeni. Yani angalia, mtu anakuja yeye anatafuta wanaokuwa na mizigo ya madeni, anawalipia, anawalipia, anawalipia madeni yao. Na alipokuja Imam Malik akawa anamfuatilia, akisikia tu pahala popote yuko mtu ana hadithi za Bwana Mtume, Imam Malik ndio alikuwa pahala pake. Kwa hiyo akasoma hadithi kwa Ibn Shihab az-Zuhri, kama tulivyosema katika wiki iliyopita, hadithi zile alizozihifadhi katika kikao kimoja tu, akamwambia qum fa innaka min awiyati alilm, ikiwa elimu ina chombo cha kuhifadhiwa basi chombo chenyewe ni wewe Malik ibn Anas. Kutokea wakati huo Ibn Shihab az-Zuhri alikuwa akija zake Madina, ule ugao alikuwa akiwagaia wanachuoni, Malik alikuwa akimpa zaidi kutokana na himma yake na alivyomuona katika himma ya kutafuta hadithi za Bwana Mtume. Kwa hiyo hela nyingi alizokuwa nazo Imam Malik, tulisema mwenyewe kwanza hakuwa maskini kama ilivyozoeka kwamba kila shekhe au alim ni maskini tu. Imam Malik hakuwa maskini na alikuwa ana hela nyingi sana, alikuwa mtu tajiri. Pesa alikuwa akipata kutoka katika hadaya mbalimbali, watawala walikuwa akitoa pesa na yeye alikuwa akizichukua na akizitumia. Walikuwa wakimuuliza uhalali wake uko wapi, akasema hii ni halali yangu mimi, ama masdar chimbuko zimechumwaje, atajua mwenyewe aliyechuma, sio mimi niliyochuma. Na wewe usitafute tafute, kwanza wewe uliuza nini mpaka ukapata hii pesa? Kaja mtu anakupa hela, unataka kumuuliza kwanza biashara yako wewe ni nini, wewe inakuhusu nini? Da'il khalqa li khaliqihim, hao watu waachie muumba wao.
Utakuwa na kibarua kikubwa basi, kama dukani kwako kila anayekuja unauliza unataka mkate, kwanza hiyo pesa hiyo umeipata pataje? Umekuja mimi nauza furniture, viti, meza. Kwanza hizi meza unanunua nini? Kipeleke kibao wewe, lakini hiyo si kazi yako wewe, uza. Unakwenda sasa ukafanya huko wewe, haingii kwamba na wewe mtu akija akikwambia bwana, mimi hizi hela nazo, lakini mimi drug dealer, kazi yangu kwenda Pakistani kutafuta madawa kulevya na nini, nimezipata.
Hapo sasa una haki ya kusema hapana, kwa sababu shakwambia zimetoka wapi. Nimekuja dukani kwako bwana, baa yangu kuna viti viwili havipo, vile vitu virefu vile, kwa hiyo hivi naona vitanifaa. Utawambia siuzi, hivi shanunuliwa hivi. Lakini unafuatilia wewe itakuwa utapata wazimu. Kwa Imam Malik alikuwa anapata hela nyingi kutoka kwa watawala, na aliasir, aliishi na watawala zaidi ya 13 kutoka kwa Bani Umayya na Bani Abbas vile vile, kwa sababu katika umri aliokuwa nao yeye aliozaliwa alikuwa bado Daulatul Umawiya ipo, na alikuwa na rafiki yake mmoja akiitwa Al-Layth ibn Sa'd, ni mwanachuoni mkubwa kama mnamsikia jina lake. Vile vile huyu ni miongoni mwa watu walioneemeka sana. Layth ibn Sa'd jamaa Allahu lahu ghina almal wa ghina alilm wa ghina an-nafs, yani katika watu waliopata utajiri wa aina tatu: utajiri wa mali, alikuwa tajiri wa mali; utajiri wa elimu, alikuwa mwanachuoni mkubwa Layth ibn Sa'd, na utajiri wa siha na nafsi. Mwenyezi Mungu akikupa utajiri wote ndio hiyo, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ni mara chache kumuona mtu amekusanyiwa vitu vyote hivi. Akipewa hichi atanyimwa hichi, akipewa hichi atanyimwa hichi. Ukipewa elimu utanyimwa mali, ukipewa mali utanyimwa elimu, ukipewa hiki unanyimwa hichi. Lakini wachache elimu anampa, mali anampa, afya anampa. Laith ibn Sa'd alikuwa hivyo.
Na alikuwa ni imam. Kwa nini hao wengine tunawataja ni kama imam, lakini hatuwataji kwamba wana madhhab? Kwa sababu bahati yao mbaya ni kwamba hawakuwa na wanafunzi ambao wanapeleka mbele hizi darsa zao na rai zao na elimu zao mpaka ikawa kama wenzao akina Abi Hanifa. Lakini walikuwa katika elimu, huwezi kusema nani bora kuliko Abi Hanifa, Nu'man bin Thabit, Sufyan ath-Thawri, Ibn Uyayna, Malik ibn Anas, Al-Layth, Al-Sa'd. Hawa wote ni wanachuoni katika heavyweight, lakini wengine wamebahatika wakawa na wanafunzi, wengine hawakubahatika. Kwa hiyo Layth ibn Sa'd ni katika maimamu wakubwa wa enzi hizo ambao walikuwa wanaishi na Imam Malik ibn Anas, na alikuwa na wasaa mkubwa wa mali. Alikuwa akiishi Misri, walikuwa andikiana barua, wanachukua hela anampelekea rafiki yake Malik ibn Anas, na yeye anatumia. Na inasemekana miongoni mwa biashara alikuwa akifanya alikuwa ni biashara ya asali. Hata kuna wakati mama mmoja aliposikia jahazi imetia nanga ya Laith ibn Sa'd, akaenda na kichupa chake kama chupa hiyo hapo, mwana anaenda naye kuomba asali. Laith akamwambia mmoja katika wafanyikazi wake, usimpe huyo mama asali, lakini akiondoka mfuatilie ujue anaishi wapi. Mama akanyimwa asali, akarudi zake nyumbani ameemewa. Ilipojulikana nyumba yake, akamwambia mfanyakazi wake Laith ibn Sa'd, chukua pipa moja katika ile mitungi ya asali, chukua mtungi mmoja mpelekee nyumbani kwake. Yule mama anaona mtungi wa asali umeletwa, anasema mimi nimekuja na kichupa changu hiki, mnitilie asali, mmeniletea mtungi mzima. Ni nani? Akamwambia mwenyewe huyu Laith ibn Sa'd. Akamwambia imekuwaje umeninyima nilipokuja, umeniletea kwangu? Sema naam. Mbona nyingi? Anasema we umeomba kwa kadri ya haja yako na sisi tumetoa kwa kadri ya uwezo wetu. Hapa kuna funzo kubwa. We umeomba kwa kadri ya haja yako, mimi haja yangu half lita tu, lakini sisi tumetoa kwa kadri ya uwezo tuliokuwa nao. Uwezo wangu mimi sio kutoa half lita, ni pipa zima. Ndipo pale unapokuwa mtu anakuja kwako kukuomba, mara nyingine anaomba kidogo ambacho wewe unaona hichi kitakusaidia nini, mpe kile ambacho wewe una uwezo nacho. Naam bwana, mimi hela tu ya daladala 1000 nipe. Si unatoa pochi limenona hivi, alafu unaanza kuchakura 1000 imo, lakini unatafuta na yeye anaziona nyekundu nyekundu nzima ziko pale, unazitafuta, mwisho naambia bahati yako mbaya kweli kweli, hamna 1000. Alafu huyo unafunga pochi, alafu huyo unaondoka, unamtia unyonge sana. Mpe kwa kadri ya uwezo wako. Naam, huyo ndo Laith ibn Sa'd, alikuwa ni rafiki wa Imam Malik ibn Anas. Vile vile tukasema, tukamtaja baadhi ya walimu wake, alikuwa Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq anamueleza mmoja katika wanahistoria, anasema kana kathiru duaba. Hata Imam Malik anamueleza, anasema alikuwa mtu wa yani mizaha, ile jokes, kuongea na watu, lakini anasema idha dhukira rasulullah ihmarra wajhu wa baka, akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uso unabadilika, analia machozi. Nani katika alibaiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tukamtaja Muhammad ibn al-Munkadir ambaye ni katika fuqaha wa Madina, alichukua kutoka kwake, ambaye Imam Malik mwenyewe anasema ilikuwa nikijihisi uzito, kaswa, pengine najihisi siko hadhir, huwa nikienda kumtizama Muhammad ibn al-Munkadir usoni kwake, ukimtizama tu unapata mawaidha. Yani kuna baadhi ya watu ukiwaona tu unapata mawaidha makubwa. Miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu kuna watu ukiwaona unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, unamtaja Allah kutokana na haiba yao, akhlaq zao. Huyu ni katika viumbe wa Allah, Allah ameumba, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Unamsifu Allah kutokamana na nini? Na baadhi ya watu waliowaleta katika ulimwengu kwa akhlaq zao na ibada zao na namna wanavyoishi na watu na namna walivyo. Unasema subhanallah, kuna watu aina hii, viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad ibn al-Munkadir. Leo tutaingia katika marhala nyingine ya kumweleza Imamu Malik ibn Anas. Lakini kabla sijaendelea mbele, Imam Malik ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa mashuhuri katika mji wa Madina kwa ile fatwa kwamba ilikuwa ikitafutwa kwake peke yake, mpaka kukawa kuna maneno yanasemwa la yufta wa Malikun fil Madina. Hii ilikuwa ni kama slogan, ni kama kaida, ni kama kauli mbiu ya watu pale mjini Madina, kama polisi yao wenyewe wanasema la yufta wa Malikun fil Madina, yani haitolewi fatwa ilhali mwenyewe Malik yuko Madina. Yani hakuna atakayethubutu kutoa fatwa maadamu mzee mwenyewe Malik yupo. Fatwa ni yake, ni haki yake yeye. Sawa. Ukija tu unasikia maneno hayo, la yufta wa Malikun fil Madina. Ndio maana watu wameichukua kauli hii, kama ukimwambia mwanafanya jambo fulani na ikawa pale yuko mtu ambaye ni aula zaidi kulifanya lile kuliko yeye, anakwambia la yufta wa Malikun fil Madina. Umekuwa kama usemi fulani wa methali fulani watu wanaizungumzia kwamba maadamu mwenyewe upo tena, la yufta wa Malikun fil Madina, au idha wujida almau batala tayammum, yani kama maji yapo hakuna haja kutayammam, wewe ndo maji. Mie tena watu wakikosa maji ndo mimi, yani kama mtu kujiko kwamba yeye anadhala. Kwa hiyo maneno haya yalikuwa yameenea katika mji wa Madina, na wanasema maneno haya yalikuwa na kisa tarifa ajiba, mpaka ikatokezea kauli ya la yufta wa Malikun fil Madina. Naam, iliwahi kutokea katika mji wa Madina, wanasema mama mmoja alikufa. Alipopelekewa mughasila wa kumkosha, yule mkoshaji yule wakati anamiminia maji maiti akamsema kwa kumteta, kwa kumsengenya, alhali kishakufa. Akamtuhumu akasema kathirun ma zana, alikuwa mzinifu sana huyu. Wakati anamwagia katika sehemu zake za siri, akaitaja moja kiungo chake miongoni mwa viungo vya siri kwamba kilikuwa kizinifu mno. Basi mkono wake ukaganda katika mwili wa maiti, kupapatua hautoki, anapapatua hauondoki. Amemtuhumu maiti, namsengenya mpaka mtu amekufa, ukifikiri kwamba hakuna wa kumsaidia. Watu huko wanasubiri kwenda kuzika, mughasila kila akiulizwa, anuhdhiru lkafan, tulete sanda, anasema mahlan, subirini kidogo. Inaonekana imechukua muda mrefu. Mwisho wanawake wenzake ikabidi wavamie tu waingie kule waone, kumbe mkono umeganda hauondoki. Vipi, jasho linamtoka mkono hautoki, imekuwaje? Nasema naona nimeganda tu. Wakaja mashekhe kuitwa, hebu tupeni fatwa, tufanye nini? Time zinafika sasa jioni, maiti akazikwe, au uondoki mkono. Watu wakasema itabidi tumkate mkono huyu tukamzike maiti, kwa sababu kumzika maiti ni wajibu. Wengine akasema no, hatuwezi kukata mkono, huyu yuko hai. Alhayyu aula min almayit, alokuwa yuko hai ni bora zaidi kuliko alikuwa amekufa. Amekufa ndo amekufa tu. Kwa hiyo tukate sehemu katika nyama ya maiti ili tuokoe mkono aliye hai, kwa sababu alo hai ndo yuko hai, huyo alokufa ndo ushajifia tena. Fatwa hizo zikawa. Wengine wakasema no, lima nashtabiku lima nakhtalif wa bainana Malik ibn Anas, mbona tunapinzana tunakinzana sana tunakhtalifiana wakati yuko Imam Malik? Hebu akaulizwe. Malik alipopata habari akaja akasema nsubirini. Katika hijabu na mughasila na maiti, akamuuliza maswali, madha qulti lilmayit, imekuwaje bibi, umemwambia nini maiti? Asema Imam, ramaituha bizina, nimemtuhumu kwa uzinzi. Amemtuhumu aka umemwona Uislamu ukisema kumwambia mtu we mzinifu, Tayari umeingia hatiani, mpaka uje wewe na wenzako watatu, nyote muwe wanne, useme wewe na wenzako watatu, tumemuona fulani amelala na fulani na tumeona kitu fulani kikiingia sehemu fulani. Alafu mwingine aje azungumze kama vile ulivyozungumza wewe. Akizungumza tofauti na vile, ushahidi wenu umekuwa batili. Nyote mzungumze sawa sawa. Mwingine akisema tumeona kipembe cha nyumba katika wambaza, mwingine akasema walikuwa chumbani. Ikikhtalifiana tu hizo kauli haikubaliki, kwa sababu ni vitu necessary, sensitive, ni heshima za watu. Kwa hiyo waje watu wanne washuhudie ushahidi sawa sawa na walioona vitu ambavyo haviwezekani na havijawahi, yani havijawahi kutokea, ugumu wake kutokamana na zile heshima za watu na mambo kama yale. Ni mambo makubwa, sio tu unakaa kwenye mikutano we unatukana tu, anapita mtu we unarusha tu, unarembea. Mambo yake ni makubwa, na ukija ukisema maneno hayo, hukumu yake upigwe wewe mijaledi 80 za qadhf, kwamba umetuhumu, na akhira adhabu yake ni kali. Walladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati wa innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim. Hao watu wana laana na wana adhabu kali siku ya Kiyama. Kwa hiyo bibi huyu kafanya moja katika madhambi hayo. Imam anamuuliza umefanya nini? Anasema ramaituha bizina. Akatoa fatwa Imam Malik kwamba mpigeni mijaledi 80 ya qadhf. Akapigwa bakora 80 za qadhf. Bakora ya 80 kuingia mwilini, mkono ukaruka ukatoka katika maiti. Watu wakasema la yufta wa Malikun fil Madina, hakutolewi fatwa tena wakati mwenyewe Malik yuko Madina, hatutafuti tena mtoa fatwa, huyu ndo mtoa fatwa. Hii ni kisa tarifa, Allahu a'lamu bisihhatiha, lakini wanazungumza muarikhina kwamba iliwahi kutokea, ndio sababu ya kuwa neno la yufta wa Malikun fil Madina likawa limeenea katika Ansar. Malik ibn Anas alikuwa na shadidu tawqiri hadithi Rasulillah, kana yuwaqiru ahaditha Rasulillah tawqiran shadidan. Heshima yake kwa hadithi za Mtume ilikuwa kubwa sana, kiasi kwamba wanafunzi walikuwa wakija, anamtuma jaria wake kama maid wake, anamwambia waulize, ayuriduna almasaila am yuriduna alhadith, wamekuja kusoma nini? Wanataka masail, masail yani fiqh, au wanataka kusoma hadithi za Mtume? Akisema yuriduna almasail yakhruju wa yuftihim wa yuallimuhum, anatoka anawasomesha, anawapa na fatwa. In qalu yuriduna alhadith, asema tunataka hadith, asema basi wasubiri kwanza. Asema yadkhul yaghtasil yatatayyab yalbasu, asema ajmala ma yajidu min athiyab wa yatatayyab wa yatabakhar. Anaingia chooni, anakoga, anatia udhu, anatafuta nguo zilizokuwa nzuri kuliko zote, anavaa. So wayadau ala rasihi tajan, anavaa kitu fulani kama mfalme au kofia ghali juu ya kichwa chake au tayalasan. Alafu anasemaje? Yatatayab, wakitia manukato, wayatabakhar, na kukifukizwa bukhur. Na si yeye tu akijifukiza, mpaka ile sehemu anaokwenda kusomeshea inafukizwa. Ifukizeni misikiti. Misikiti kufukizwa ni sio kitu kibaya wala sio bid'a. Inafukizwa sehemu yote ile, kunakuwa kunanukia, kwa sababu anaenda kusomesha maneno ya nani? Ashrafu khalqillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatoka manukato. Anasema yuko mmoja katika wanachuoni anasema laisa fi tibi israfan, anasema katika manukato hakuna israfu. Katika manukato kujitia mafuta mazuri kwa sisi wanaume hakuna israfu. Sijui ukasema du, jamaa kafanya israfu, wanasema hamna israfu katika tibu, yani unanukia. Kuna mmoja yule alikuwa na koga hasa, Asema bwana mmoja alikapita airport kaona mtu kazuiwa na chupa ile ya manukato. Sasa sema do niwaachie, wasiwezi kuwaachia. Kwa mpaka yote imeisha. Anasema haya, chukueni chupa hii. Sasa mmechukua mafuta yangu, mimi niondoke hivi. Hakuna israfu katika manukato. Hakuna israfu. Sasa Malik akifanya vile wakati anaenda kusomesha ahadith za Bwana Mtume Muhammad, alafu anatoka unamwona katika hayatul muluk, utafikiri mfalme ameingia, na kama tulivyosema nguo zake ni ghali. Subhanallah. Hali hizi zote tunazisoma kwa wanachuoni. Tunasikia kuna wanachuoni wengine wanavaa nguo zimechanika, wanatia na viraka, walikuwepo. Ukiwagusa kwa elimu hawagusiki, wapo. Lakini usisome tu, usiangalie shilingi kwa upande mmoja tu. Na walikuwa wanavaa nguo safi wazuri pia walikuwepo kina Malik ibn Anas. Kwa hiyo wewe mfuate unayetaka miongoni mwao. Kuna walikuwa wakiipa dunia mgongo kweli kabisa, wapo ulama zuhad kutoka masahaba mpaka tabi'in mpaka tabi'i tabi'in. Hataki chochote, akipewa kitu na mfalme hachukui, anajiogopea. Wapo akina Imam Abi Hanifa, pamoja na kwamba wenyewe walikuwa na uwezo, hachukui kitu chochote, hataki, lakini kuna wengine wanachukua. Kwa hiyo picha hii tumeiona na picha hii tumeiona, chagua inayekuridhi. Zote zimetoka kwa wanachuoni wetu ambao wamechukua mashrabi yao kutoka kwa wanafunzi wa Mtume Muhammad ambao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Naam, yote masharibu zote tumeziona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi zake Malik ibn Anas akiziheshimu sana. Anakaa baada ya kutoka, amekoga, amevaa nguo, anakaa katika raudha. Alikuwa akisomesha pale katika raudha. Raudha ni ipi? Raudha ni msikiti ule wa Mtume. Kuna sehemu nasema ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna. Mtume anasema baina ya nyumba yangu na mimbari yangu, hapo katikati ni raudhatun min riyadil janna. Ukienda Maka kwa hija, siku nyingine utakwenda zako Madina kwa ajili ya ziara. Ukienda msikiti wa Mtume, kuna sehemu mashekhe zako unaoandamana nao watakuambia hapa panaitwa Raudha. Wanaokwenda Maka wengi wanapajua. Ni sehemu ndogo tu ambayo utaona watu wamesongamana pale, kila mtu anataka kuswali pale. Mtume anasema baina baiti wa mimbari, qabri wa mimbari. Alipozikwa Mtume pale nyumbani kwake na mimbari yake, ile sehemu ile ni raudha min riyadil janna. Shurahul hadith wanasema pale ni peponi, unaiswali pale kama umeswali peponi. Wengine wanasema no, sio pale kwamba ni peponi, kwamba ile sehemu ile itakuwa peponi, ni moja katika sehemu za peponi siku ya Kiyama, kwa sababu kuna vitu vitakuwa kama viko museum peponi au viko peponi. Miongoni mwa hivyo vitu Jabal Uhud mtaliona peponi pia, na sehemu ile ya Raudha vile vile. Kwa hiyo tafsiri yoyote itakayokuwa, lakini ni pahali ambapo Mtume kapaitaje Raudha min riyadhil janna. Ndio maana unaona watu wanataka kuswali pale tu. Sasa pale ndipo alipokuwa nakaa Imam Abi Malik kwa ajili ya kusomesha hadithi za Bwana Mtume zaidi ya karne, zaidi ya nusu karne kakaa pale, miaka 50 anasomesha. Na by the way hakutoka Malik nje ya Madina mpaka amekufa, isipokuwa kwenda Maka tena kuhiji, alafu anarudi Madina katika mji wa Mtume. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Mtume anasema na Madina ni mji bora kwao ingelikuwa wanajua watu, na ni katika miji iliyoombewa dua, na Masihi Dajjal hatofika katika nchi hizi, miji hii miwili, Maka na Madina, bali ni pahali ambapo anasema imani itajizongazonga ijikusanye pahala pamoja akhiri zaman, kama vile nyoka anavyoingia katika shimo akajizongazonga pahala pamoja. So imani itakwenda zake mpaka Madina, ijizongezonge pale, ikae pale, kama vile nyoka anavyoingia katika shimo lake akatulia pale. Innal imana la ya'riz. Mtume katika hadithi kaizungumza imani, kaifananisha na nyoka anaingia shimoni kwake akatulia. Itatulia Madina, mji huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na mtu anayekufa Madina amebashiriwa kheri. Man istataa an yamuta biha falyamut, anayeweza kufa huko na afe, maanake sio kujiua. Ukijaliwa kufa Maka na Madina, umekufa katika miji ya Haramain. Ndio mmoja katika wanachuoni alikuwa anasema, ilahi ilahi, ewe Mola wangu, habli fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii, nipe katika mji wa Mtume utulivu na nijalie nife nizikwe katika mji wa Albaqi. Ilahi najjina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii. Beti mbili hizi kazitunga. Ilahi najjina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahabli fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii. Na aliishi kweli akafa Madina akazikwa Baqi. Mmoja katika wanachuoni waliotangulia. Ni pahala pazuri. Kwa hiyo ukimsikia mtu amekufa kule, amezikwa kule, ni moja katika ishara nzuri, ishara za kheri. Naam. Lakini usijiue, ufe kwa qadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku nyinyi pamoja nami kuitembelea miji mitukufu hii ya Makka na Madina. Semeni amin. Malik ibn Anas akikaa pale Raudha, wakati amesema wanafunzi wake nuridu alhadith, tunataka hadith, anakuja anakaa pale, alafu anasema maneno haya. Sikilizeni maneno ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Mwisho kuna aya ni ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Bitahdid anaisoma aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy, msinyanyue sauti zenu ikazidi sauti ya mtume. Kabla hajasomesha hadithi anawaambia wanafunzi la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy. Mtume si kishakufa, kishazikwa. Kwa nini anasema msinyanyue sauti yenu mbele ya sauti ya mtume? Imam Malik anasema hurmatuhu mayitan ka hurmatihi hayyan, hakuna tofauti kwamba mtume alikuwa hai na sasa kishakufa, hakuna tena kafa. Huyu sio kama wewe. Na watu wanasema mtume si kishakufa, atakufaa nini wewe mtume? Zungumza kwa adabu, Mtume Muhammad sio kama watu wengine. Mtume saw sallam alikuwa katika sala anaambia watu, ekeni vizuri safu zenu, mimi nakuoneni kwa nyuma kama vile ambavyo ninaona kwa mbele. Huku Mtume anasema nakuoneni. Kwa bwana mmoja kenda anamfanyia fanyia istizai Mtume, anamrambaramba Mtume, anamng'onga ng'onga nyuma yake. Mtume anaenda zake tu, mwisho anamwambia utabakia hivyo hivyo kung'onga ng'onga tu mpaka siku ya Kiyama, wala hajageuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Talaanika, utaendelea hivyo hivyo kupata khizi. Mtume alikuwa anaona huku kama anavyoona. Umm Sulaim kachukua kichupa, jasho linamtiririka Mtume, yeye anakinga ile. Mtume kashtuka, anamwambia nini Umm Sulaim? Anasema tibuka ya Rasul, araquka araquka ya Rasulullah, naj'aluhu fi tibina wa huwa atyabu tib, jasho lako ya Rasulullah tunaliingiza kwenye mafuta yetu mazuri, na jasho lako ni katika manukato mazuri kuliko yote. Jasho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linanukia. Anasema msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume Muhammad. Na alikuwa anahutubu, maanake ni bid'a amtar, kaburi la Mtume liko pale. Ndio alikuwa akisema alkullu yukhadhu minhu wa yurad, kila mmoja unaweza ukachukua maneno yake, unaweza ukamwachia. Sema illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa yule aliyelala pale, mwenye kaburi lile pale. Sheria wapi? Katika kaburi ya Mtume, kwamba ukisikia maneno kutoka kwa yule, sio maneno ya kuchukua na kuacha ukipenda.
Chukua kamatana nayo. Heshima yake kwa Mtume ilikuwa inaonekana ni kubwa, mpaka maneno yake akitaka kuyasomesha sio kama kusomesha kitu chochote kingine, bali tumezungumza pale kwamba ilikuwa hapandi mnyama akautembea kwa kwato za mnyama, mji aliotembea akakanyaga Mtume Muhammad, alijiwekea mwenyewe. Na hakika Imam Malik angekuwa anaishi na watu wa leo leo, angemwambia bidaa zako hizi umetoa wapi? Wangemwambia hivyo. Masahaba si walikuwepo hapa? Mbona tukisikia hata mmoja akitembea peku peku kwa sababu ya kuheshimu mji wa Mtume? Wangemrad rududi zile za kijahilia unazozisikia kila siku kwenye mitandao, ma anzalallahu biha min burhan, ungesikia habari hizo. Malik ibn Anas hakupanda farasi, alikuwa nao wazuri, lakini heshima ya mji ule, namna akiuheshimu, hakuwaipo kupanda mnyama juu ya mji wa Mtume Muhammad. Bali wengine wanasema alikuwa akitembea peku, yani bila ya kukanyaga kwa viatu, kwa heshima ya mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wanasema alipokuwa anasomesha darsa, alionekana darsa ya hadithi amebadilika rangi. Mtu mweupe, unajua kama alivyokuwa Mtume Muhammad, inapompata hali fulani inabadilika rangi, unapiga wekundu uso wake. Katika darsa tu vijana wake wanamuona, wanamtizama, naona hayuko kawaida, kama mtu anagugumia kitu fulani hivi. Anaendelea tu na darsa, na darsa zake alikuwa hasomi, anasomewa. Yani wanafunzi wako pale, ambie haya soma. Hizo ndio darsa za kizamani mpaka wakati wetu wa leo. Anasoma mtu alafu yeye anasherehesha, ukikosea ndo anakusahihisha. Kwa hiyo inasomwa pale. Hadathana fulan an fulan an fulan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal innama al-a'malu binniyat. Yeye anasikiliza tu, innama likulli mri'in ma nawa. Ukikosea pale unasahihishwa, anakusahihisha, alafu anasherehesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamuona ghafla amebadilika, lakini hakukatiza darasa mpaka amemaliza. Baadaye wakenda wakamuona hali yake sio kawaida, wanamuuliza nini? Sema tizameni ndani, kuna kitu kimening'ata. Kifungua ndani ya kanzu yake, nge yule akrab, scorpion. Wanasema alimpiga miba 16, yani alimuuma mara 16. Sema hujasema. Anasema sikutaka kukatiza hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ningekatiza ningekuwa sijazipa heshima hadithi za Mtume kuzikatiza kwa sababu ya kuumwa na mdudu huyu. Baadaye ameshamaliza ndo watu wameona, bali alikuwa hataki kuulizwa kuhusu hadithi za Mtume wakati anatembea. Kuna baadhi ya watu wakimwona shekhe popote sokoni, wapi, nipe fatwa shekhe, nipe nini nini. Kama ni Malik ibn Anas, kwanza unapigwa bakora kwa sababu ni alim, alafu alikuwa na watu kama askari vile horas. Sasa mchukueni huyu, mpigeni bakora, hapo hapo unapigwa. Alikuwa na haiba, utafikiria kama mtawala. Wanasema siku moja alikuja mtu akamuuliza Anas ibn Malik barabarani kuhusu hadithi za Bwana Mtume, akamwambia mkamateni. Nikakamatwa. Sasa mpigeni viboko 20. Unaulizia hadithi za Mtume huku unatembea. Kapigwa viboko 20, alafu akamchukua nyumbani kwake. Kabla hajapigwa viboko 20, watu wakamwambia, Imam, sio mtu wa kawaida huyu. Ni nani? Asema ni kadhi, kaja kuuliza masala huyu. Asema kadhi ndo bora atiwe adabu apate kuhukumu vizuri. Kwa kadhi kapigwa bakora 20, kapelekwa nyumbani kwa Malik ibn Anas. Asema, alafu asemaje? Akamhadithia Imam Malik hadithi 20 zote zinazungumzia viboko. Sikapigwa mboko kule 20, kamchukua nyumbani, kampa hadithi 20 zote zinazungumzia sauti. Huyu jamaa akasemaje? Akasema ya laitahu darabani mi'ata sautin fa'allamani wa haddathani mi'ata hadith, bora angenipiga viboko 100 akanisomesha hadithi 100, kanipiga mboko 20 kanipa hadithi 20, bora ningepigwa 100.
Ili nikapata hadithi ngapi? Watu walikuwa wanaona fakhri kusoma kwa Malik ibn Anas. Hakuna mtu ambaye ameingizwa katika silsila ile hadathani fulani na Malik, anasema isipokuwa alikuwa akiona fakhri kubwa, kwa sababu alikuwa hachukui kwa mtu yoyote tu, hachukui. Na hii ni moja katika sharafu ya ummati Muhammad, kwamba watu ile isnadi ile ya kuchukua maneno ya Mtume, watu wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa. Imefika pahali mtu anawezekana akawa na ilmu nyingi, kahifadhi hadithi za Mtume, lakini anasema sema ovyo, ni mtu wa kusema sema sana, ni tabia zake hizo tu, yani hana murua, mara anakula njiani, mara anakula njugu, hana elimu. Lakini kwa vitu kama vile watu hawachukui kutoka kwake hadithi. Bali kuna bwana mmoja alisafiria kwenda kutafuta hadithi, kasikia mtu fulani ana hadithi za Mtume, kafika kwake, alipomwona anamdanganya danganya farasi wake kwa majani ili amkamate. Hana majani, si ile kudanganya danganya ile kama tunavyodanganya paka au nini, kuna nyama mkononi, kumbe hakuna. Jamaa alipoona vile anadanganya hayawani tu akageuza, sema hazichukuliki kule hadithi za Mtume kwa mtu muongo. Kama anamdanganya ngamia au farasi, atadanganya kila mtu. Yeye alikuwa very sensitive katika mlango wa hadithi za Bwana Mtume. Kwa hiyo Malik ibn Anas mwenyewe ni thabtun, alikuwa ni katika watu thabit katika mambo ya hadithi, na akichukua kutoka kwa watu wanaowaamini, achukui kwa mtu yoyote tu. Malik ibn Anas pamoja na kuheshimu sana katika mlango huu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, alikuwa anawaheshimu sana Ali Baiti wa Bwana Mtume waliokuwa karibu sana na Mtume. Ndio mmoja ni Jaafar Sadiq ambaye alikuwa ni mwalimu wake vile vile. Inasemekana Malik aliwahi kuingia katika mzozo na gavana wa Madina kitwa Sulaiman ibn Jaafar au Jaafar ibn Sulaiman, mmoja katika magavana wa Bani Abbas katika serikali ya Abu Jaafar al-Mansur. Mzozo ulitokea mambo ya kisiasa. Unajua mambo ya kisiasa yanapoingia na watu wakubwa katika jamii mara nyingine huwa ni mashekhe na ulama, basi lile fagio na wimbi la siasa likawachukua. Wakati wa utawala wa Bani Abbas alikuwepo mmoja katika masharifu katika watu wa Alibaiti wa Bwana Mtume akiitwa Muhammad an-Nafsu Zakiya, ambao hawakuridhia na utawala wa Bani Abbas, wakawa wanataka kufanya mapinduzi. Basi watu wengi wakawa wanawaunga mkono kutokamana na yale ambayo yanaonekana ya dhulma katika daula ya Bani Abbas. Sasa watu walifanya kama plani na mbinu za kumuingiza Imamu Abi Hanifa katika mambo ya siasa. Alikuja akaulizwa swali kwamba watu wanapotoka ile maandamano, thaura nini, kuipinga serikali ya watawala ambao ni madhalim, alafu wale watawala wakawaua wale watu, je, wana haki hiyo? Kaulizwa maswali kama hayo. Na je, watu wana haki ya kutoka maandamano kwenda kuipinga serikali yao hiyo? Malik akawapa jibu ambalo jibu lilikuwa liko katika hali ya haki. Anasema ikiwa mtawala ni kama Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz tunamjua, watu ni haramu kutoka kwa mtawala kama huyo, na ukiwaua watu aina hiyo utakuwa unaingia katika nini, nasema watu wanaotoka kwa mtawala kama Umar ibn Abdul Aziz, haijuzu kwa watu aina hiyo kumtokea mtawala aina hiyo. Wakasema, je, mtawala akiwa sio kama Umar ibn Abdul Aziz? Sasa wanampeleka kwa Bani Abbas, akamwambia mwachieni Mungu, Mungu atamleta dhalim kama yeye, watapinduana madhalim kwa madhalim. Allahumma armi dhalimina bidhalimin. Halikupendeza ili jibu lake kwa Bani Abbas, halikupendeza hata siku moja. Mtawala wa Madina akasema, Malik ibn Anas anachafua dola yetu, Na lazima ataraja, arudi, aache fatwa zake hizo kwamba sisi ni madhalim, sisi hivi, na wa encourage na kuwa incite watu kuja kutufanyia mapinduzi, vitu kama hivyo. Akaambiwa rudi katika fatwa yako, usiseme maneno hayo. Hakurudi. Rudi, hakurudi. Akachukuliwa. Malik ibn Anas aliwahi kupigwa na mtawala huyo bakora, mpaka unasema ile kumvuta mikono ile bega likachomoka katika nini mafasil zake likachomoka. Madina yote ikaripuka. Shekhe wao, mtu aliokuwa na haiba kama hii anapigwa na watawala wake. Bila shaka watu hawatakuwa katika hali ya kawaida. Viongozi wa dini ni watu wengine, ni watu wa kiroho. Thaura ikawa kubwa Bani Abbas kule, Abu Jaafar al-Mansur akapata habari, akaona yeye sasa mambo yameharibika. Malik ibn Anas na wanafunzi wake na watu namna wanavyompenda na soma na jina lake namna lilivyo katika Amsar, kunaweza kukatokea balaa kwa kupigwa na mtawala huyo wa Madina. Lazima tutafute njia tumwombe radhi. Wakati yuko zake Makka baada ya kupigwa kipigo hichi, Abu Jaafar al-Mansur kabla ya kuja kaamrisha mtawala wa Madina aliyempiga Malik ibn Anas akamatwe, afungwe katika vigogo, apelekwe zake Baghdad. Manake daula ya Bani Abbas asima, capital city yake ni Baghdad, huku ni sehemu nyingine nyingine tu. Kapelekwa juu kwa juu, akauzuliwa katika cheo chake kwa kitendo alichofanya cha kumpiga Malik ibn Anas, karudishwa zake Baghdad. Alafu wakaja watawala kuja kumwomba radhi Imamu Malik ibn Anas. Wako katika mji wa Mina wakati wa hija. Nasema Abu Jaafar kenda kuomba radhi juu ya kitendo kilichotokea kwa niaba ya dola yao yote, mpaka Malik akakubali. Lakini anasemaje? Anasema katika kumbukumbu zake, anasema kila alipokuwa akipigwa kiboko na huyu bwana Jaafar Suleiman ibn Jaafar au Jaafar ibn Suleiman, kila kiboko kikimuingia katika mwili wake, anasema nilikuwa nikimsamehe. Kwa nini? Anasema kwa sababu ya ukaribu wao wanasaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nikimsamehe kwa sababu ni katika watu waliokuwa alibaiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wapo sasa katika mji wa Makka, Abu Jaafar al-Mansur baada ya kuona kwamba amekubaliwa, kosa lake lile limefutwa na Maliki yuko sawa na kumetulia, akataka na yeye elimu ya Malik ibn Anas, lakini akampa rai, akamwambia Malik, wewe ni mwanachuoni mkubwa na elimu yako hii nakupa rai, hii ilmu itabidi uiandike. Ma dharra law dawantahu wa wada'tahu fil kitab, iandike ilmu hii iike katika kitabu, lakini tu hakikishe tatajannabu fihi shadaid ibn Mas'ud, zile shadaid za Abdullah ibn Mas'ud, ule ukali wake, jitengetenge nao kidogo, tafuta kilichokuwa mujma'un alai, ambacho kwamba wameafikiana masahaba na watu ulama, alafu ukiandike sehemu, sisi kama watawala nahmilu nnasa alai, tutahakikisha watu wote wanafuata na kukisoma, wanabuthu ilmak fil amsar wanahmilu nnasa ala ilmika wa kutubika, tutaieneza ilmu hii katika miji mbalimbali na watu tutawaambia yeye, la yuqda illa bihadha alilm, makadhi wetu wote, fatwa zenu, ilmu yenu ni hiki hapa kilichoandikwa na Malik ibn Anas. Tizama, ni golden chance. Si watu huwa wanapenda sana kusema kwamba sisi ndo tuko kwenye haki, si ndio? Mimi ndo niko sawa, nyinyi hamko sawa, wale hawako sawa.
Imam Malik hii nafasi anapewa na mtawala wa dunia Abu Jafar al-Mansur kwamba ziandike fatwa zako, kitabu chako, tafuta kila. Ndio mwanzo wa kuandika Imam Malik kitabu kinaitwa Muwatta, Muwatta Imam Malik. Fursa hii anapewa, anaambia tutahakikisha kwamba tunakieneza kitabu hicho na ilmu hiyo fil amsar, nahmilu nnasa alayhi la yuqda illa biilmik. Masala yote, fatwa zote zitakuwa ilmu yako. Sasa sikiliza jibu kutoka Imam Malik, anamwambia aslaha Allahu amira almu'minin, Mungu akupe kheri ya amiri almu'minin, akuongoze akuweke katika njia sawa, lakini rai yako ya kitabu changu, ilmu yangu, fatwa zangu kwamba ndo zifanywe ndo kama katiba kwa watu wote, no. Kwa nini? Nasema lianna sahabata rasulillahi tafarraqu fil amsar wa afta kullun fi misrihi bima indah. Masahaba wa Mtume walitawanyika, wakasambaa, wakaenea katika miji mbalimbali, kila mmoja katika mji wake, alladhi fi Misr, alladhi fi Baghdad, fi Damashq, Yaman, fi Sanaa, wote walio katika miji hiyo, kila mmoja akawa na fatwa zake, anafutu masala kwa kile alichokijua na alichokiona kwamba ni sahihi. Sasa unaposema kwamba tuje na rai moja tu, wakati kule watu washaleleka katika misingi fulani, washaleleka katika mwendo fulani, washaleleka katika madhhab fulani, hii ni kuwababaisha watu. Tafarraqu fil amsar, watu mbali mbali, masahaba kila wamefika mpaka Uturuki. Abu Ayyub al-Ansari amezikwa Taki, Istanbul. Khalid ibn Zaid, Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari. Wengine wamefika Habasha, wengine wamefika Yemen, wengine wamekuja mpaka Afrika, wengine wamekuja mpaka North ya Afrika, wengine wamekwenda mpaka Ulaya, wengine mpaka China, mpaka Siqalia, Sicily huko, mpaka Kubrus, Cyprus. Kote kuna makaburi ya masahaba wala Mtume, kote wameenea. Ina maana kule walikuwa wanapata wanafunzi, maana ah, huyu ndo alikuwa na Mtume Muhammad, nini fatwa ya kitu fulani, fayuftihi bima ya'lam. Na jawabu lilotolewa China, lilotolewa Masri, lilotolewa Yemen, lilotolewa kwa na kuomba Amiri al-Mu'minin, hili usilifanye. Kitabu nitaandika, lakini isiyo ndo katiba. Taandika kitabu cha Muwatta, nikusanye hadithi za Mtume. Na si huyu tu Abu Jafar al-Mansuri, ndugu zangu, alipokuja Harun Rashid, baada ya Abu Jafar wamekuja Al-Hadi, wamekuja Al-Mahdi, wamekuja Harun Rashid, wote hawa waliwakuta Imam Malik. Harun Rashid ambaye alikuwa naye ni mwanachuoni, na ilmu, hawakuwa pia manake ni wajinga, walikuwa na ilmu. Alitaka kuja kusoma hii Muwatta, na pia alimtaka Imam Malik aje awasomeshe watoto wake Muwatta, baada tena kutunga kitabu cha Muwatta hapo. Na kilichukua siku ngapi kitabu cha Muwatta? Miaka 11, miaka 11 mpaka kukamilika kitabu cha Muwatta cha Imam Malik. Angalia umri wa mtu. Leo watu wanatunga vitabu wiki moja tu, ili maanake hadhari ya hali ya juu. Harun Rashid alitaka kumfanya Malik ibn Anas ndo mwalimu wa watoto wake. Harun Rashid alikuwa na mtoto akiitwa Abdullah al-Ma'mun na Muhammad al-Amin na wengine. Akapeleka barua kwa Imam Malik kwamba nakutaka uje wasomeshe, uwe mwalimu wa wanafunzi wangu. Au wanasema alimtaka yeye Imam Malik aje amsomeshe, si kiongozi. Sasa kamwiteni shekhe, mwambie nataka aje anisomeshe Muwatta. Imam Malik akarudisha majibu kumpa mtawala wake Harun Rashid, akamwambia nimefurahi kwamba mtawala anataka kusoma Al-Muwatta, lakini approach uliyoitumia, ideology sio, haiko sawa sawa. Nasema al-ilmu yu'ta wala ya'ti, al-ilmu yuzar wala yazur.
Yani elimu inafuatwa, haifuati. Anamwambia mtawala wake, na sio kumtukana kwa hakika, bali mnataka kuangalia namna gani anataka kumuonyesha utukufu wa ile elimu. Ndio maana wanachuoni walikuwa wanaheshimika. Alilmu yu'ta wala ya'ti ila buyuti al-umara, elimu inafuatwa, haifuati. Hata kama ni nyumba ya kiongozi haimfuati yeye, haifuati. Yani anataka kumwambia amiri, wewe uje usome upate ile baraka. Angalia Mtume anasema inna malaikata la tadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna. Hutaki kutembea katika red carpet ya malaika mbao zao, njoo usome. Harun Rashid akajua, akaenda kwenda kusikiliza kitabu cha Muwatta, hadithi za Mtume. Alipofika akaambia, sasa nimekuja, nimejua kwamba kweli mimi ndo nastahiki kuja kuifuata elimu, sasa nimekuja. Kwa hiyo nikija, usije ukatuweka pamoja na awamu ya watu, waondoe wale watu wengine, mtawala. Na hiki ndivyo ilikuwa imezoeleka, watu wote wanaondoka, abakie mtawala asome. Sasa mnataka kumwona mtawala wenu mzaa, kumbe hajui kusoma bwana. Kama ni kuna kitu chochote. Imam Malik akasikia hizo salamu kwamba kishakuja, anasema waondoshwe watu, akasema Amir al-Mu'minin, hadha al-ilm, hii elimu idha khussa bihi al-khassa lam yanfa'i al-khassa wala al-amma, inapohusishwa kwa watu specific wakanyimwa watu general, haitowafaa am wala khas, hawatofaa elimu. Njoo usome pamoja na watu. Akaja na watoto wake na watu wake, kaingia, akasema kweli katika msikiti wa Mtume. Basi akamwambia, haya, itabidi wewe sasa utusomee. Nimewambia hapa kwamba imamu alikuwa hasomi imamu. Sasa itabidi wewe utusomee, utushereheshe. Akaambia Amir al-Mu'minin, sijawaipo kumsomea mtu yoyote. Unataka elimu, itabidi ifuatwe vile vile tunavyosoma kama ilivyokuwa waliopita kabla yetu. Akasema basi tachagua mtu asome. Akasema sawa. Akaja akakaa katika kiti cha kakiwa kiti kama hichi cha kwangu cha nini, kakaa. Imam Malik akamwambia, man tawadhaa lillahi hakadha rafa'ahu Allahu hakadha. Katika elimu unatakiwa ujidogoshe, na mwenye kujidogosha kwa Mwenyezi Mungu hivi, Mwenyezi Mungu atamnyanyua hivi. Harun akajua kwamba hapa sio pahala pa kujifakhirisha, akakaa chini pamoja na watu, akaanza kusomea Muwatta. Haiba hii alikuwa nayo Imam Malik, na wanachuoni walikuwa wanasifika, wanaheshimiwa, sio kama leo mwanachuoni amekuwa ni mtu wa second last, wanaitwaje, churo wa mwisho, kwa sababu pia yeye mwenyewe anakuwa anajidogosha, anajidunisha, hajui thamani ya elimu yake aliyokuwa nayo, Hujui kile ulichonacho kama kina thamani. Kuna baadhi ya watu wao wana heshima kubwa au cheo chao ni kikubwa, lakini utaona kwamba hajui kile kitu alichokuwa nacho. Anasema rahimallahu abdan arafa qadrahu wa waqafa indahu. Mwenyezi Mungu anamrehemu sana mtu ambaye anajua mpaka wake. Kuwa na heshima, kuwa na adabu, usiwatukane watu, usiwabeze watu. Iltazim bimabadiik, kaa kwenye mstari wako, usidhalilike na usidhalilishe watu. Kaa katika mstari wako, utaishi vizuri na watu. Malik ibn Anas habari zake ni refu sana na wakati wetu ni mdogo, na tumebakisha kama darsa moja au mbili hivi za kumaliza kisa cha Imam Malik. Tumalize tu kwa kusema Harun Rashid akasoma na yeye pia akamwambia Imam Malik, hiki kitabu cha Muwatta, baadaye hapo ashatunga kitabu cha Muwatta, nitakitundika katika Al-Kaaba, iwe ni kama manake watu wote lazima kitabu hiki tu, madhhab ni haya tu, rai ni hizi tu. Naye akamjibu akamwambia, la, inna sahabata rasulillahi Ikhtalafu fil furu watafarraqu fil buldani wal amsar, masahaba katika matawi walikhtalifiana na wakatawanyika katika miji. Fakullun afta bima raa annahu sahih, kila mmoja huko alifutu kutoa masala anayoyaona kwamba yeye yuko sahihi. Wote hao, alkullu kana yuridu wajha Allah walkullu ala huda walkullu yuridu Allah, wote hao wanamtaka Mungu, wote wako katika uongofu. Lianna ikhtilafa alulamai rahma, kwa sababu kukhtalifiana kwa wanachuoni ni rehma min indillahi ala hadhihi lumma, ni rehma. Na watu ukiwaambia ikhtilafu ni rehma, wanakutizama macho, wanataka kutoka. Ikhtilafu ni rehma, na ndio maana Imam Malik anatuambia kukhtalifiana kwa wanachuoni ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Cha ajabu, Imam Malik kakataa fikra zake, madhehebu yake au vitabu vyake ndio vichukuliwe viwe ndio kama katiba. Leo wanatokea watu wanaenda zao Madina kusoma miaka 3 4, hata iwe 10 inshallah. Akirudi hapa anataka watu wote waishi kama watu wa Saudia, anataka watu wote kufunga wafunge na Saudia, kuswali wasali kama wanavyosali watu wa Saudia, kuishi waishi kama watu wa Saudia, kuozeshana, maisha, the way of life. Wewe una nini? Kila kitu akija hapa ni haramu, hakifai. Sisi ni madhehebu mengine taban. Sisi wazazi wetu na wazazi wazazi wetu wamepiga goti, walimu wao, mashekhe wao wanawasomesha fiqhu Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ndio imamu wetu, ndio Shafi'i. Na Malik ibn Anas ni shekhe wa shekhe wetu. Na cha ajabu hawa maimamu wote wanne wote wamesomeshana. Imam Malik kachukua kwa Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa kachukua kwa Imam Malik, na Imam Malik kachukua kwa Imam Abu, wote wamesomeshana. Sisi tumezungumza kwamba Abu Hanifa kaja kwa Malik wakaonana, na wanasema baadhi ya ulama kwamba amepokea Imam Abi Hanifa baadhi ya hadithi kutoka kwa Imam Malik, wamesomeshana. Alafu Imam Shafi ndo katika wanafunzi tutawataja hapa wa Imam nani? Malik, wakubwa katika wanafunzi wake wakubwa. Alafu Imam Ahmad ni mwanafunzi wa Imam Shafi, wote huyu kamsomesha huyu kamsomesha. Kwa hiyo sisi na wazee wetu na watu wote tumekaa muda mrefu, fiqhi yetu ni fiqhi ya Imam Shafi'i. Unapokuja wewe kutoka Libya au kutoka Saudia au kutoka Masri ukaja hapa ukataka fiqhi uliokuja nayo wewe ndio ifuatwe, hatukuelewi. Baina lailatin wa duhaha, tena umeshaingia kwenye misikiti unasema bwana kunuti haramu, hamna kunuti. Unaona mtu anasali, mbona wewe hujatikisa kidole hivi? Sasa sisi hatukufundishwa hivyo. Ndiyo zipo hadithi, wala hatupingi kwamba ni hadithi za Mtume, lakini mambo ni baina rajih wal marjuh, ni baina ya rajih na marjuh. Kufanya hivi ni vizuri, hivi ni vizuri zaidi. Sasa vizuri na vizuri zaidi sio suala la kuwakufurisha watu wala kuwagombanisha watu. Kuleta kunuti ni vizuri, ukiacha ni vizuri. Sasa hiyo iwe ndo sababu ya kugombanisha watu, mwezi wa kimataifa na mwezi usio kimataifa. Ule umoja tuliokuwa nao umesambaratishwa kwa sababu ya vitu rajih wal marjuh. Wakati Imam Malik kapata fursa ya kusema, angesema basi kuanzia leo madhehebu yangu, maana mimi ndo nimetosheka kwamba hivi ninavyoona mimi ndo sahihi, si ndo hivyo? Kwa nini asikubaliane na mtawala kwamba asitafute mtu fatwa nyingine zaidi ya hii, twendeni hivi tu? Anakubali kwamba watu wamekhtalifiana, tusiwaparaganye watu. Leo watu wameparaganyishwa makundi makundi. Watu miaka 50 wanamwabudu Mola wao kupitia madhehebu ya Imam Shafi au imamu yoyote waliomjua wao. Wewe unataka kuja kuwabadilisha kwa muda mchache, kana kwamba walikuwa katika haramu, sasa unawapeleka katika halali, kana kwamba huku kulikuwa ni kosa, sahihi ni hii, wakati hakuna sahihi na batil, ni rajih wal marjuh. Ni kipi kimekuwa kizuri na kizuri zaidi? Acha watu wabakie katika hali hiyo hiyo na umoja ubakie. Leo unaona umoja wetu haupo, ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Umoja ni wajibu, lakini haya mambo mengine haya ni mambo ya sunna, ni mambo ya mubah na rajih wal marjuh. Sasa tunavunja umoja kwa sababu ya vitu ambavyo sio wajibu. Hapa lazima tufikirie sana, na ndio malengo ya darsa zetu hizi, tuwe kitu kimoja.
Fikra unazo zibakie tu. Umeenda kusoma huko, umekuja na fiqh nyingine, ibakie katika fiqhul muqaran. Watu wamesoma vyuo vikuu, umejua fiqh ya Imam Shafi, umejua fiqh ya Hanabila, Malikia, Hanafia, umejua Zaidia, umejua Dhahiria, ibakie. Awami hawa watu hawafahamu kitu chochote, ibakie ni mambo ya kielimu zaidi. Ukianza kuwababaisha hawa watu leo hiki leo hiki, ni vitu vyenyewe ambavyo wamekulia navyo, sasa wanabadilishiwa, itakuwa hatukuelewi. Hapa ndipo tunapokosa hikma ya kuishi na watu. Umeenda katika nchi ya watu, umekuta watu wako katika madhehebu fulani, wewe unataka kuleta ya kwako mapya, we mmoja, itakuwa kazi kubwa. Mnisamehe sana nimefanya wingi, lakini haya mambo yanauma sana. Kuna watu wanasema bwana, msikiti ule hawana sala, hawana sala, hawana sala. Alafu inafika mpaka unamtuhumu Imam Shafi. Shafi alikuwa anajua nini? Anasema Imam Abi Hanifa. Abu Hanifa alikuwa hajui hata hadithi. Anasema hana hata hadithi. Yeye anatumia kichwa chake tu na rai zake. Kwa hiyo madhehebu yake hayafai. Mshairi anasema ya natiha aljabal alasham birasihi rifqan birasika la rifqan ala aljabal. Mwenye kupiga kichwa jabali, hurumia kichwa chako. Hatulihurumii jabali. Kuna watu wanapiga vichwa majabali. Unapomzungumza Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa ni sawa sawa na mtu kugonga kichwa chake katika jabali, utapasuka kichwa. Chunga sana, hawa sio watu wa kuwabeza, wamefanya kazi kubwa, na dalili hiyo Mwenyezi Mungu amebarikia ilmu zao mpaka leo. Alhamdulillah, umma umekuwa sawa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu yaghfir lakum tubu ila Allah jami'an ayyuha almu'minun la'allakum turhamun. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ruddana ila kitabik wa ila sunnati nabiyyika maraddan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alayhi wasallam.